Wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV, tukitumai basi popote pale ulipo ubuheri wa afya. Moja kwa moja karibu katika dau letu la Darubini ya Wiki. Jina langu ni Abdulmalik Fumbwe.
Ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020, ungana nami Biabu Maingu katika habari zetu za kila wiki, lakini kwanza tupate vidokezo. Wazee wa kaya wafanya maombi ya corona.
Wajane wafunguliwa biashara Msambweni.
Jamii ya Makonde yasherekea ufanisi wa vijana wao.
Na katika anga za spoti ni kwamba timu ya vijana wa Bongwe yacharazwa bao 1-0.
Hujambo na karibu. Baraza la wazee wa kaya lilifanya maombi maalum kuomba kuondoka kwa janga la corona katika msitu wa Kaya Kinondo, kaunti ya Kwale.
Hata hivyo, wazee hao wameiomba serikali kutumia dawa za mitishamba kama njia mbadala ya kukabiliana na janga hilo.
Mwanahabari wetu Shaban Omar na tathmini zaidi.
Mwambadzala, Chigomba, Simirani.
Ni salamu maalum iliyoleta pamoja baraza la wazee wa Pwani kwa nia moja tu, nia ya kuomba kutoka kwa janga la corona.
Sasa tumekuja hapa kuomba Mungu. Tunaomba dunia nzima kisana, tunaombea Kenya. Kenya kila moja akauka chungwa akokea chungu chake. Na mimi naombea Kenya. Kenya nzima. Kenya corona kukana yuke.
Maombi haya yaliyofanyika katika msitu wa Kaya Kinondo, kaunti ya Kwale, yaliwaleta wazee wa Mijikenda kutoka kaunti mbalimbali za Pwani kufanya maombi hayo katika msitu huu wa kihistoria.
Kwa hivyo tumekuja sasa kuja kuchukua zile nguvu za Kimijikenda. Na pia tunasema hii sehemu ni muhimu sana katika yale makaya yote. Maanake ile Ngiriama ambayo iliunganisha zile community 9, ile safari ilienda ikaje keshi hapa.
Aidha, wazee hawa waliahidi kuendelea kwa maombi haya kila mwaka kabla ya sikukuu yao wanayoita Chenda Chenda, yani tarehe 9 mwezi wa 9.
Itakuwa kila mwezi wa 9 kabla ile tarehe ya Chenda Chenda. Tumesema tarehe 9 mwezi wa nani, tarehe 3 mwezi wa 9 tarehe 3 tutakuwa tunakuja hapa kuja kuomba.
Wazee hao pia wameiomba serikali kujaribu dawa za mitishamba katika harakati ya kutibu ugonjwa wa corona, wakitaja dawa hizo zenye makali tangu jadi.
Wanachukua ile maganda yake wanatia ndani ya maji. Watu wanakunywa ile maji. Wacha corona, hata kuna vimbonja, kwa vimbonja hivi vipindupindu. Kuna nyingine likiitwa ndui, matetemaji, ilikuwa ikiaguliwa na mitishamba hiyo.
Msitu wa Kaya Kinondo ni msitu wa zamani na unaaminika kama mahali ambapo unapopeleka maombi yako yatakubaliwa mara moja. Nikiripotia Darubini ya Wiki, naitwa Shaban Omar.
Shukran sana mwanahabari wetu Shaban Omar kwa taarifa hiyo tendeti. Tukiendelea mbele ni kwamba wajane katika gatuzi dogo la Msambweni wana kila sababu ya kufurahi baada ya mradi maalum wa kuwafungulia biashara mbalimbali kuzinduliwa.
Haya yanajiri huku tathmini zikionyesha kuwa wajane hupitia dhulma na shida mbalimbali hasa katika masuala ya ulezi.
Bint Hamis Kadide alikuwa katika uzinduzi huo na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Ili kuona kwamba wajane wanakwepa shida na tabu za maisha katika swala zima la kuzilea familia zao walizoachiwa baada ya kufariki kwa bwana zao, mradi maalum umezinduliwa katika gatuzi dogo la Msambweni, kaunti ya Kwale. Mradi huo wenye jina la Tuwajali Wajane umeanzishwa baada ya kugundulika shida wanazozipata wajane hao mbalimbali katika kaunti ya Kwale na unalenga kuwapunguzia shida hizo.
Hili wazo la kuwajali wajane lilikuja baada ya mimi mwenyewe kutembea na kuwahoji baadhi ya wajane katika jamii na kweli kuona kwamba wajane wanapitia dhuluma nyingi sana.
Kwa mujibu wa mwanzilishi wa mradi huo Mwanasha Gaserego, tayari wameanzisha kitengo cha kuwafungulia wajane biashara kwa kima cha shilingi 1000 kama njia moja ya kuwafanya wajane hao kujishughulisha.
Sasa mradi wetu huwa tunapeana 1000 kwa bidhaa. Kwa hivyo sasa mjane Atasema pengine mimi biashara yangu mimi ni kaimati. Tutapata mmoja ambaye biashara yake ni kaimati. Kwa hivyo sisi tunajua ili utengeze kaimati wahitaji unga ngano, wahitaji mafuta, wahitaji sukari, wahitaji iliki. Twapiga hesabu zote hizi 1000, pengine unga kilo kadhaa, sukari saizi kadhaa, iliki saizi kadhaa, mafuta saizi kadhaa, ili sasa vile vyote tukimpa ataenda kujiwezesha, vitamwezesha kuanzisha sasa ile biashara ya kaimati.
Tayari wajane hao wameelezea kuona mwanga wa mradi huu wakiutaja kama usaidizi mkubwa kwao.
Katika maisha yangu hapo mwanzo ilikuwa sina biashara yote, ilikuwa nimejikunja kunja na nina unyonge kweli wa kuanza biashara, lakini sina pesa. Lakini baada ya Nuru Women Group iliponipatia ino biashara, nilijiona yani na nuru ya zaidi ya uzuri sana.
Aidha, wameelezea kuweka akiba katika biashara hizo ili kuona kwamba wanajiendeleza kimaisha.
Kuweka naweka kidogo kidogo, japokuwa ile sio msukumo wa sana, lakini nashukuru kwa Mwenyezi Mungu naekeza. Maana saa hii kuna wiki nafanya kikundi, kila wiki mimi napeleka shilingi 100.
Bi Mwanasha sasa aomba wahisani kujitokeza kwa wingi katika mradi huu ili kuona kwamba wajane wanafaidika, si katika gatuzi dogo la Msambweni tu bali hata kaunti ya Kwale kwa ujumla.
Hii challenge inaendelea, na ningeomba washikadau wote wa hisani tofauti tofauti tuungane mkono tuwajali wajane, kwa sababu tukiwajali wajane tunainua jamii na tunatengeza mbele ya Mungu na tunatengeza maisha yetu katika hii dunia.
Nikiripotia Darubini ya Wiki, mimi ni Binti Hamis Kadide.
Jamii ya Wamakonde imefanya sherehe maalum ya kuwapokea vijana wao waliofuzu katika mafunzo ya kujiunga na jeshi la polisi.
Mtazamaji, sherehe hiyo haikunuia kusherehekea ufanisi wa vijana hao tu, bali kwa mara ya kwanza jamii hiyo kupata vijana wanaojiunga na kikosi cha jeshi nchini.
Mejuma Swale ametuandalia taarifa zaidi.
Kulingana na mwenyekiti wa jamii ya Wamakonde Thomas Nguli, vijana 6 tayari wamejiunga na kikosi cha magereza nchini, hatua anayoitaja kama maendeleo makubwa kwa jamii.
Vijana walioenda kule ni 6 katika awamu hii ya pili, tuseme ya tatu. Ya kwanza walienda prison 4. Kwa hivyo hata kuna wengine polisi alienda mmoja, JSU mmoja na KDF mmoja, lakini inaenda kwa awamu. Kwa hivi sasa hivi awamu hii walienda 6.
Mwaka Mohamed ambaye ni mmoja wa vijana hawa ameelezea furaha yake katika uteuzi alioupata.
Nimefurahi na ninahisi furaha ndani ya mwili wangu, yani moyo wangu wote, maana si rahisi. Na nashukuru nimeenda, nimerudi salama, nimekuja, kila mmoja namuona yuko hai na wote wanafurahia kwa kuniona tena.
Na kwa niaba yake, serikali izidi kuendelea kuwasaidia vijana katika jamii hiyo.
Ningeomba zaidi, si mimi peke yangu, hata wengine pia washikiliwe ili wasonge mbele, na hata si kuwa eti wapelekwe tu polisi ama vikosi vingine, wapelekwe idara nyingine tofauti tofauti mbalimbali.
Jamii hii inasemekana kutengwa kwa muda kufuatia wao kukosa vitambulisho, lakini baada ya kuruhusiwa kuchukua vitambulisho na Rais Uhuru Kenyatta, wameanza kuona matunda mema kwao.
Zamani tulikuwa tumewekwa kando, tulikuwa hatuhusiki kwa sababu ya shida ya kitambulisho, lakini toka tumepata vitambulisho tunashukuru hawa watoto wetu jinsi wanavyochukuliwa, naona watatusaidia maisha yetu ya baadaye kwa kizazi kijacho, kwa sababu wakiwa watu wako serikalini, tuna imani jambo lolote linalotuhusu sisi litatuhusishwa pia.
Nikiripotia Darubini ya Wiki, mimi ni Mejuma Swale.
Shukran sana Mejumaa Swale. Mtazamaji, usende mbali, tunaenda katika mapumziko mafupi, lakini tukirudi ni habari za michezo.
Jimbo Juices offers free delivery for 3 orders and above within Ukunda, Kinondo, Diani, Tiwi and Kombani. We also deliver bulk orders wherever you are. It is simple. Just dial 0706 118859 to place your order and pay using till number 5246469 upon delivery. Jimbo Juices. Fresh drink, fresh life.
Karibu na shukran kwa kuendelea kujumuika nasi. Katika anga za spoti ni kwamba ili kuleta urafiki uliokuwa umedidimizwa na janga la corona, vijana katika eneo la Ukunda wameandaa mechi maalum ya mpira wa kandanda ili kurudisha urafiki huo.
Mechi hiyo iliwakutanisha vijana kutoka wadi ya Bongwe na ile ya Ukunda ilichezwa katika kiwanja cha shule ya msingi ya Bongwe na kuwaacha wenyeji wakitungwa bao moja na wageni wao wa wadi ya Ukunda.
Amina Abubakar alishuhudia mechi hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Uwanja wa shule ya msingi ya Bongwe ulifurika watu kushuhudia mechi iliyotazamiwa kuwa na upinzani mkali. Wenyeji wa mechi hiyo ambao ni vijana wa wadi ya Bongwe Gombato waliwakaribisha vijana wenza kutoka wadi jirani ya Ukunda katika mechi iliyoregesha urafiki wao, hasa wakati huu ambapo vijana wengi wamekisiwa kuhusika katika visa vya utovu wa usalama.
Unajua Bongwe na Ukunda kumekuwa na a lot of cases za insecurity. Sasa tukuonelea ili hili tatizo tuweze kulipunguza, lazima vijana tupendane na tuwe pamoja. Mpira ni kati ya mbinu ya kufanya upendo baina ya vijana, ndio maana tukaamua leo tuwe na shughuli kama hii ya kandanda.
Mechi hiyo iliyoanza kwa makali ya kuumiza nyasi za kiwanja hicho ilikuwa ya kusisimua, huku mshambulizi wa timu ya wadi ya Ukunda Suleiman Mwaronga akiipatia timu yake bao la mapema kupitia mkwaju wa penalti. Bao hilo hata hivyo lilikuwa bao la kipekee katika mechi hiyo iliyowaacha vijana wa wadi ya Ukunda kuwa washindi wa bao bila jawabu dhidi ya vijana wa wadi ya Bongwe Gombato.
Kiule ukweli ni kwamba tunafurahia kwa sababu tumekuwa kipindi kirefu hatujawahi kujumuika kama hivi, na hii yote imeletwa kwa sababu ya kwamba tunaleta tena ule upendo wetu na kuonyesha kwamba watu wote wako pamoja.
Nikiripotia runinga ya Jimbo, jina langu ni Amina Abdul Swamad.
Naam mtazamaji, shukran sana, na hadi hapa tunatamatisha dau letu la Darubini ya Wiki. Tukutane tena panapo majaliwa wiki ijayo, siku na wakati kama huu. Nimekuwa wako Abdul Malik Fumbwe, usiku mwema.
Na kwa kuwa lenye mwanzo lina mwisho, tukutane Jumapili ijayo.